Yake yeye na Katompa.
Na Katompa kama vile ile mechi
Maandalizi yako vizuri kwa sababu timu yangu yote iko sawa ya Abibu Master Kinyogoli pamoja na kapteni wangu Ibrahim Klasi pamoja na management yangu nzima ambaye ikiongozwa na Salum Munili kutoka Mwananyamala. Tuko sawa mpaka hivi sasa, tumejiandaa vizuri na Katompa tutampiga tena, tutampiga kipigo kizuri kwa sababu mara ya kwanza angekuwa ni bondia kweli. Mimi na imani mara ya kwanza nilikuwa sio mtu wa kumaliza kwa sababu nilitoka kwenye mechi ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku nilipata kidogo matatizo ya mwili, alafu vile vile nilikuwa kidogo kiakili siko sawa kwa sababu ya refarii kuleta mapenzi yake na mtu fulani, kwa sababu ambalo lilikuwa limeisha. Sasa hapa tunalifukua kaburi. Tunampiga huyu Katompa knockout, alafu tunamtaka tena yule kenge wa kule ambaye mwenye mapenzi na refarii wake wanatuletea habari ambapo pambano unapiga ngumi 20 bila majibu, ambapo nadhani baada ya ile mechi kuna mechi zilichezwa mbili. Tony Rashid yule nani Bongani Malango alicheza ngumi, alicheza Arusha ngumi ngapi mara ikaisha. Hassan Mwakinyo na yule jamaa kubondia kutoka wapi? Unaona ilivyoisha. Hata kwa nini tunaona Dullah anatoa ilisiishe? Refari aliweka mapenzi yake. Mimi ni binadamu, siwezi kuwa na nguvu za kupambana masaa 24. Hiyo gari yenyewe nakimbia kuna muda ina nani. Kwa hiyo lakini tunaachana na hayo kwa sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Katompa. Na sasa tupo kazini, tuko porini, tunajiandaa. Tutampiga tu ngumi za kichwa, kanka kanka daku kula.
labda raundi ya ngapi tutarajie kwamba ushamaliza pambano?
Kwa sababu Katompa ni mjanja mjanja. Ila knockout inamuhusu. Sema siwezi kusema raundi ngapi.
Sawa, Dullah tu ulisikika ukasema kwamba hutaki Pendo Njau wala Chuma aweze kushika kalamu wala kuchezesha mchezo. Ni kwa nini?
Sio chuma. Pendo Njau ni refari.
Pendo Njau.
Hatakiwi nipocheza hata nikicheza na mti.
Makocha wa Kinondoni na Ubungo msije mkaondoka kwa sababu tunataka
Haruhusiwi kuwa jaji wala refari.
Kwa nini?
kupanga mechi ya champion wa kitaa ya Ananasifu na ya Kifa.
Kuna mapenzi aliyoonyesha. Pambano mimi natoa. Ilikuwaje pale juu?
Okay.
Toa alidondoka, alihesabiwa akanyanyuka. Sheria ya boxing, ukidanyuka ukirudi tena chini pambano limeisha. Ukiachana na hapo nilikuja nilicheza nilirunga ngumi 21 bila majibu. Lakini bado akaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mimi sio mnafiki. Unajua dunia nzima hakuna bondia mnafiki siku zote. Kama sikupendi nakwambia wewe sikupendi. Na kama sababu sikupendi kwa sababu sili kwako. Kwa hiyo mimi naomba tu kwenye commission kwamba Pendo Njau asijihusishe na chochote ambapo siku ninaopanda mimi ulingoni. Ikiwezekana hata kama vipi, kama siku hiyo amepata mechi ya kuchezesha, achezeshe, ikiwezekana aondoke muda ninaopanda mimi ulingoni.
Unahisi Pendo Njau anafanya hujuma zozote kuhusiana na wewe?
Yaani kwa mechi ya mimi natwaa ndio amesababisha mpaka Katompa akapata ushindi, kwa sababu nimetoka pale na stress zangu nyingi.
Mabondia wa tarehe 24 mkishamaliza kula chakula na zoezi la kupima afya kwa daktari,
Ndio kwa sababu Katompa mimi siwezi kusema ni bondia wa kutisha.
tunaomba muanze kwenda pale kwa daktari ambao bado mabondia wanaocheza tarehe 24, Dr. Adija yupo pale.
Nyinyi ngojeni tulipo kitu cha mkuta. Unajua Tanzania hii tukizungumzia mabondia, sio Tanzania, Afrika nzima. Mimi ndio bondia ambaye nina rekodi nyingi ya kuwapiga watu knockout raundi ya tatu wakazima. Ukiangalia kuna mkongwe Tanzania. Baada ya siku ya pili yake nilimuuliza kocha yake akaniambia kwenye chupi kidogo kuna kitu kilibaki. Nilimpiga chuma kikali pale PTA. Kwa hiyo unakuta hajamna mtu yote alovunja rekodi yangu mimi nilipiga knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 20 na ngapi, ambaye kwa Afrika nzima haijawahi kutokea. Kwa hiyo
Dullah, Watanzania wategemee kitu kipi kipya kwa Dullah, kwa sababu kuna muda mrefu hajapambana?
kitu kikubwa kinachotegemea ni ushindi tu. Ni ushindi ambapo kwanza kwa sasa hivi nipo kwa kocha bora. Unajua kuna bora kocha, kuna kocha bora. Yaani nilikuwa kwa bora kocha, lakini sasa hivi nipo kwa kocha bora, Habibu Master Kinyogoli. Ni mzalamu mwenzangu wa ukae. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Yaani mpira nimerudisha kwa kipa. Tukutane tarehe 15 mwezi wa 7. Asanteni sana.
Ujumbe wote kwa Katompa?
Ujumbe kwa Katompa upo. Si wanacheza ngoma wa nini? Sebene. Nitampigia huko sebene la Kizaramo. Atalikuta sebene zuri tu. Atalikuta tu. Yaani sebene lake zuri atalikuta yani. Oh mwanangu kakuwa chereko.
Kwamba tayari umeshamwandalia sebene.
Oh chereko. Oh mwanangu kakuwa chereko. Oh mwanangu kakuwa. Asanteni.
Tuambie wewe kama bondia inakuwaje baadhi ya mabondia anakuambia labda mimi kwenye pambano langu nataka fulani achezeshe, fulani asichezeshe, ni uoga ama ni nini?
Hapana, sio uoga. Kila mtu na maono yake. Kila mtu na maono yake, kwa sababu labda sijajua labda kilitokea nini mpaka ikatokea staili hiyo. Lakini mimi bwana, nikiwa kwenye ungoni huwa sichagui labda nani achezeshe, kwa sababu sina chuki na mtu, sina ugomvi na mtu. Mimi nafanya pale ni kazi, kwa sababu naamini mkono wangu kwamba nikienda pale kupigana pale majaji watanitendea haki. Kwa hiyo sina bifu na mtu. Kama na mtu ana bifu na mimi, mimi sijui, lakini sijawahi kukosana na mtu jaji yoyote. Kwa hiyo mimi naombaga Mungu, naingia ulingoni, napambana kwa nguvu zangu na mpaka majibu yanatoka nimeshinda. Lakini hiyo sijajua, labda sometimes inakuwa labda Kuna chuki zao, lakini mimi siwezi kuongelea sana kwa sababu sijui chochote.
Unadhani kwenye boxing hii ina afya bondia kuchagua jaji inakuza ngumi?
Ndio inakuza kwa sababu sijui upande wake waligomba, ugomvi ulikuwa ni nini, mimi siwezi kujua kwa sababu hiyo mada hiyo kila mtu anajua siri yake, lakini mimi siwezi kujua ugomvi wao ni nini. Na ndio maana hata juzi wanacheza nikawashangaa Chino akasema oh, si mtu fulani asichezeshe, nikaona mimi bwana, kwa sababu nikasema kwa sababu nimefanya mazoezi na muamini Mungu, naamini mazoezi yangu nilofanya.
Na kwa nini Chino naye aliamua hivyo?
Nikamwambia hata hajachezeshe baba yake mzazi, atamchukua hata mdogo wake, demu wake, kupiga kipigo kiko pale pale. Na nilimwahidi kabla sijaingia kwenye nikasema Chino kipigo kiko pale pale, yani chagua majaji, weka ndugu yako, weka nani, lakini kipigo kiko pale pale. Kwa hiyo mimi najiamini kwamba mazoezi ninayofanya vile vile kwamba naenda kufanya nini. Ya.
Mechi Dullah amerudi nyumbani kwa Master Kinyogoli, na unatarajia kuiona mechi ya aina gani yeye na Katompa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Meja Semunyu kwamba kaangalia mbali kwanza kwamba Dullah kweli alipoteza fight ya kwanza, lakini alipokuja kwa Master Kinyogoli, Master akasema mwanangu kaa hapa, tujue tunaanza kutumbua kipele kimoja kimoja ni mpaka tujue kinachoelekana. Ndio Meja Semunyu kaja kamuita Dullah, kamsainisha mkataba mbele ya Master pale. Kwa hiyo sasa hivi Dullah yani kama ni mwali ambao yuko mwali kwamba tunaangalia makosa yake alipotea wapi na sisi tunarekebisha kitu gani. Na imani na
Swali la mwisho tumalizie kwa mabondia kutoka mitaani kupata nafasi kwenye mapambano kama haya. Nyinyi mabondia mliokuwa katika ramani, mnaona wapi taswira ya ngumi zetu? Lakini pia kuna baadhi ya mabondia ambao kama walikuwa hawasikiki na hawaonekani wamepata nafasi. Hii pia unaweza ukaizungumzia vipi?
kwanza kabisa napenda kuwashukuru pia, napenda kumshukuru Meja Semunyu na Clouds Media vile kwa kuibua vipaji kama hivyo, kwa sometimes vikionekana na kwa vizuri, na kuna mabondia wengi sometimes wanakuwa katika mechi kubwa hawaonekani. Kwa hiyo hii bingwa wa kitaa inakuwa ni nzuri kwa sababu kuna wengine tunapata kuibua mabondia wakubwa wapya wengine ambao wao wamejificha hawajapata nafasi kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kama kina tuseme tunaweza kupata kina mimi mwenyewe naweza kusema kweli kwamba mechi ya kwanza kabisa Meja Semunyu ndo aliandalia, ni sana John Sisego kama mnakumbuka muda mrefu sana. Ile ndio nilikuwa hivyo kwamba nilikuwa ni bondia ambao nilikuwa niko chini. Kwa hiyo katika kuibua vipaji Meja Semunyu akaniona akanipa fight kabisa na John Sisego pale Friends Corner. Kwa hiyo hii ni nzuri. Kwa hiyo Meja Semunyu aendelee hivyo hivyo na Clouds waendelee hivyo hivyo na wote hata Azam TV nao waendelee hivyo kwamba kuibua vipaji, lakini inakuwa ni nzuri kuwapa opportunity wa mabondia wengine ambao wanaibuka, ambao walikuwa wana ndoto za kusema, ambao walikuwa wana ndoto na waza kwamba tutakuwa mabondia lini, tutaonekana lini. Kwa hiyo hapa na imani kabisa waoneshe uwezo wao mzuri, wajitahidi kwamba wafanye vizuri ili mradi mapromota wazidi kuwaona. Hata siku mtu akiandaa fight bwana ba kuna bondia fulani bingwa kitaa kwamba alicheza sehemu fulani, yule tunamtaka bondia fulani, kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo wawe yani watunze hizi nidhamu nzuri ili wafanye mchezo mzuri ili mradi kila mtu apende.
Shukrani. Nashukuru sana.
Yeah.
Yes, na pili nahitaji sana support yenu wa Tanzania. Hii fight tunaipeleka ni fight ambayo inapelekwa kwa nguvu za mchezo wenyewe. Kama mlivyoona kwamba hatuna wadhamini wakubwa ambao wanaipeleka hii fight. Kwa hiyo ndio maana nikaipeleka kwa hao washabiki na wadau wa masumbwi, wao ndio waibebe hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema niwaombe waandishi wa habari tupeleke ujumbe kwa wadau na watu wengine. Tumeona kwenye zoezi la kutambulisha mechi idadi kubwa ya watu iliyopo. Kwa maana yake hii pambano ni pambano kubwa na lina mvuto. Kwa hiyo sasa ni wadau kuja kuwekeza na kusapoti. Lakini pia wanaoenda kucheza mechi hii ni mabondia ambao kwa kweli tunajua hali za mabondia. Ni vijana ambao hawana uhakika wa milo mitatu kwa siku. Kwa wao wanapokuja kuwekeza kwenye mchezo wa masumbwi, basi watambue kwamba wanakuja kuwekeza kwenye wanakuja kuwekeza kwenye mchezo ambao unawasaidia vijana wa Kitanzania. Nafikiri hata rais wetu amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa michezo kuwa na ile michezo midogo. Kwenye ndondo amepongezwa, kwenye soka. Sasa hii champion wa kitaa ni mfano wa hiyo. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza mabondia wengine wapya. Tunajua kabisa kuna mabondia ambao wako kwenye game kwa muda, lakini kuna muda watataka kutoka, wanataka kuja watu wengine. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu tunaenda kuitengeneza ambao watu wote wapenda michezo, lakini pia na wadau wa masumbwi wanapaswa kuisapoti ili tupate matokeo. Lakini mechi ya Dullah na Katompa ni mechi muhimu tunahitaji kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania. Hakuna mtu ambaye anabisha mchango wa Dullah kwenye masumbwi, lakini pia hakuna mtu ambaye hatambui kwamba Dullah bado ana muda ambao anahitaji kuwashawishi, yani, au nitumie neno la Kiingereza la kuinspire vijana kuingia kwenye mchezo wa masumbwi.
Lakini watu wote tunajua kabisa kwamba Dullah bado anahitajika kwa ajili ya kuendelea kusupport kwa wadhamini kuja kutokana na jina lake kuwepo. Kwa comeback ya Dullah Mbabe ni comeback ambayo inatakiwa Watanzania tuseme do or die. Tuisapoti kwa hali na mali, kila mdau aishike kuhakikisha inafanyikia, kwa sababu iwapo Dullah atashinda, ngumi za Tanzania hazitakuwa pale zilipokuwa, kwa sababu hata Kidunda aliposhinda mechi ya Katompa hakuwa pale alipokuwa. Kwa Watanzania tuungane, wadau ni waombe waandishi wa habari tulipeleke hili, wadhamini wajitokeze kwenye pambano hili. Mpaka sasa hakuna mdhamini ambaye analibeba, tunalibeba wenyewe na wadau wa masumbwi. Lakini hili ni pambano la kimataifa, ni muhimu kwa mustakabali wa ngumi zetu Tanzania. Kuna mabondia ambao tunahitaji waendelee kuwepo pale mpaka hawa wengine wadogo walioko chini wasogee. Kwa ni waombe wadau tushikamane ili jambo hili lifanikiwe, naamini tunaliweza.
Meja, kwa kumalizia, na maswali mawili. Kwanza, kauli ya Dullah imeleta kama ukakasi na uweke sawa hii kwamba kuna baadhi ya majaji amemtaja miongoni mwao kwamba asichezeshe pambano lake. Ni hofu ama ikoje hii na taratibu zinasemaje kwa bondia kuchagua jaji? Lakini pia tumeona kuna pambano uliandaa la Katompa na Kidunda liliharibika kutokana na injury ama cutting iliyotokea, lakini kuna pambano la Mfaume na Pialali pia liliharibika kutokana na cutting. Ajali haina kinga na tunajua mengine yanatokea mchezoni. Mikataba inasemaje na taratibu zipoje kwenye hili?
Kwanza bondia anapojiandaa anajiandaa kwa mchezo. Lakini pia mabondia sio Tanzania tu au sio Dullah. Sio kitu cha ajabu. Hata mikanda mikubwa ya dunia huwa wanatoa condition za waamuzi kwamba kutokana na mechi hii kuwe, ndio maana ukiangalia mikanda, mfano hata tukichezesha mkanda kama WBF hapa, wanakuambia lazima waamuzi watoke nje ya Tanzania. Kwa mchezaji kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo unaouendea ni nafasi yake. Na sisi kama waandaaji tuna nafasi ya kuja kukaa chini na kutathmini tukishirikiana na kamisheni ya ngumi za kulipwa kuona je, hoja ile ina mashiko. Lakini kama ni hoja ambayo tunaona haina madhara, tumpe nafasi mchezaji acheze akiwa huru na amani. Ni kitu ambacho tunaweza kukichukua na kukifanyia kazi kwa uadilifu. Kwa nafikiri kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa watakaa naye, lakini mimi pia kama mwandaaji nalichukua kama angalizo kwa mchezaji na kulifanyia kazi, na sio kitu kibaya kwa bondia kucheza mechi yake ambayo anaona ni dabi kutoa condition za waamuzi ili apate mchezo mzuri. Lakini hata hili tumeliona hata kwenye soka, katika mechi za Simba na Yanga mara kadhaa wamekuwa wakiomba mwamuzi fulani asichezeshe au hatutaki fulani au vikile na vinginevyo vingi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida kwenye michezo, na sisi kama waandaaji tutalifanyia kazi kuona namna gani liende ili kusudi kusiwe na kinyongo au malalamiko ya mchezaji kabla ya mchezo. Waamuzi wako wengi na wana uwezo, kwa naamini ni kitu ambacho pia kinaweza kufanyiwa kazi na hakina madhara yoyote kufanyiwa kazi, na ni maoni ya mchezaji. Hata Katompa ana uwezo wa kusema jamani, mimi katika mechi yangu sitaki majaji wote wa kutoka Tanzania, na bado inawezekana tukakaa chini na kulitafakari na kuona nini cha kufanya. Kwa hiyo ni haki ya mchezaji kutoa maoni yake kuhusiana na mechi inayomwendea mbele ili aweze kufanya vizuri kama anaona kuna changamoto.
Vipi kwa upande wa cutting, labda hili nalo mmelizingatia vipi, usalama na afya za mabondia, watu wasije wakaona mechi tena ikawa postponed kama mechi kadhaa ambazo mmezoana?
Kwa kweli tunajipanga vizuri na kama unavyoona watu wanapima afya kuanzia leo. Kwa hiyo tunaanza kuinsist kwenye hali za afya za mabondia mapema, lakini tunawaambia wachukue tahadhari. Lakini kitu cha tatu, tunataka watu waone burudani. Kwa hiyo tumewaambia mabondia wacheze mchezo utakaowafanya watu wapate burudani, na pamoja na kupata burudani ni watu tuhakikishie matokeo yatakayomalizika yawe ni matokeo ambayo kila mmoja amefurahia mchezo, kwa sababu sisi mashabiki na watu wengine wote tunatamani kuja kuona mchezo mzuri tufurahi. Kwa hiyo naamini watatenda hicho.
Shukrani.
Asante.
Kutokea kazi zetu sio mbaya. Huyu akifika tu tunaacha ngumi. Huyu raundi moja tu anakaa. Sisi hatuna kazi mbaya, kazi zetu zote nzuri. Kwa hiyo hapa anakaa dakika moja tu.
Saidi atacheza na Tumaini Maguno. Shabani Chakara atacheza na Kalolo Kuhumwa. Abdul Kisenga atacheza na Yusufu Betu. Sebastian Deogratias atacheza na Amir Rashidi.
Naimu Mtupa atacheza na Bakari Kitogo. Mrisho Mzezere atacheza na Shaziri Hija. Uwesu Mbetu atacheza na Abdalla Selemani. Abdul Rashid atacheza na Jadi Saleh. Hao ndio mechi tutakazokuwa nazo siku hiyo. Hawa ndio mabondia na makocha tuliopata kwa wilaya ya Temeke na Ilala. Yupo Mbarukweli. Ehe. Makocha wa Kinondoni na Ubungo, baada ya hapa msiondoke ili tujadili jambo. Haya, Mrisho Mzezere, Shazili na Shazili mpo? Njoni. Hii ni dabi. Sasa hapa nitatambulisha mechi chache. Nyingine mtakuwa mmewaona. Hawa mabondia zamani walikuwa gym moja. Walikuwa kwa kocha Babu Ali. Baadaye Shazili akaenda Chamazi, Mzezere akabaki huku. Mzezere, tuambie, Shazili amesema anakujua, mmecheza sparring, lakini
Huyu mtoto mdogo tu asumbui. Asumbui sana. Ngumi sio kama kutunga shanga kuongea ongea, ngumi mikono. Kwa afanye mazoezi. Sio kiasi rahisi.
Tunampokea jinsi anavyokuja, na huyu bondia ambaye mimi nicheza naye gym moja, namjua vizuri. Kwa hiyo tumuonesha ubabu wake, kwa sababu ni babu, si ndio tunachukia vijana. Kazi ipo.
Makofi kwao. Haya, basi nyinyi mkienda mnaweza kwenda kukaa. Kitimtim na mpinzani wake wamefika? Aha.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Kitimtim. Nadhani wapenzi wa boxing wengi mnanifahamu, mshawahi kuniona sehemu tofauti tofauti. Sina kazi mbaya. Huyu ndugu yangu ameakanyaga, amepanda mtumbwi, lazima tumtupe bichi bila boya, atoboi.
Kwa jina naitwa Karim Ali. Niko vizuri kimazoezi kukutana na bwana Kitimtim, na uhakika hiyo siku nitamtimua kama jina lake linavyosema. Kazi anayo.
Haya, tunawashukuru sana. Haya, kutoka wawili wengine waje. Mtoto wa Matumla unacheza na nani? Anacheza na Sebastian Deo. Hii ni nani na nani hapa? Sebastian Deo na Amini Matumla.
Bwana, mambo vipi? Kwa Mabibo. Bwana, mimi ni bondia chipkizi, lakini cha kwanza namshukuru Semunyo leo kufika leo hii hapa na kupata nafasi hii kubwa. Ninachoahidi wote mliofika hapa mjae hivi hivi katika viwanja vya Temeke. Nataka nikuonyeshe mimi ndo Sebastian aka Mabavu. Nguvu nyingi, akili kiasi. Njooni mshuhudie nguvu inapigwaje.
Bwana, mambo vipi? Kwa jina naitwa Amir Rashid Matumla, natokea Keko. Tunacheza boxing talent, hatuchezi boxing nguvu. Tunataka kumwambia tu mpinzani wetu kwamba ajipange, sio kirahisi, sio kinyonge, na aje na akili zake timamu. Aliongea hapa, naomba arudie siku ya fight akishamaliza. Asante.
Asante. Seka anacheza na Yusufu Betu. Yusufu Betu. Haya.
Naona mpinzani sio akimbia, sijajua. Ila mimi naitwa Abdul Kisenga, timu KMB Keko Mwanga. Nawakilisha Keko kwa ujumla. Na namhakikishia, sina mengi ya kusema, ila namhakikishia brother zangu Rashidi Matumla. Yaani vijana katuacha bado tupo, nataka niwakilishe Keko kwa ujumla. Sina maneno mengi sana. Waje siku ya mechi, waje waone ngumi za raza. Sina kazi mbovu. Sina mengi tu.
Yo, mambo vipi Mabibo? Kwa jina naitwa Mohamed Zanga, natumia kama Don Zanga. Mimi nashukuru kwanza kupata nafasi, nina kiu, nimejifunza, niko vizuri. Nashukuru kupata nafasi. Tujitokeze kwa wingi Temeke hiyo tarehe 24. Save the date, brother, jipange.
Asante. Huyo ni za Haya, sogea.
E bwana, nakuaje? Wapenzi wa boxing, nataka niwaonyeshe mchezo. Sawa, nimetumwa mdogo wangu umeyakanyaga. Yaani nimetumwa kazi na wakazi wa Gongo la Mboto. Oa, nakubali sana wanangu Boxing Club. Nimetumwa. Shout out nyingi wanangu. Sawa.
Aya bwana, vipi hapo? Kwa majina naitwa Adibirus aka Cheka, unaweza kuniita Snake Boy. Eh bwana, kichwa kichezi, kichwa kilandi, muda wote kinafanya hivi tu kama snake, nadhani mnamjua like cobra. Huyu mdogo wangu mimi namwambia kitu kimoja, mimi nitakupa chake mandonga, sema mimi nitapiga ngumi za kizungu, nimemwandalia long time. Nataka nimpige chuma kimoja mpaka anatoka nje ya ringi.
E bwana, mimi siongeaji sana. Mimi nimetumwa na wanangu wa Gongo la Mboto kutoka Nango Boxing Club. Oa mdogo wangu, nitakuchambua. Yaani nitakuchambua kama sambusa. Kazi una.
Oya bwana, sikia. Mimi naitwa maskini wa pesa, tajiri wa akili. Oya, nitakuonyesha akili zinatumiwa vipi. Wewe mtoto mdogo afu usumbui.
Haina tatizo mwanangu. Oa, haina tatizo, baridi tu. Kwani vipi? Haina tatizo.
Haya, Dodo champion wa kitaa. Karimu.
Ya, nimetumwa kazi kutoka Chanika. Gym kali, gym kubwa kutoka Chanika, anachezea Adam Gange. Oa, nimefurahi sana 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 kumpata mtu mrefu. Yaani nilimpata mtu mrefu. Nampa kazi, mfuatilie ko nani, mfuatilie bwana huyu anajiita mtu mfupi, mtu mfupi, mtu mfupi. Sauti yangu tu unajua kwamba Mike Tyson. Kwa hiyo kazi yangu kama Mike Tyson, sina lingine lolote. Tapiga sana, tena sana, natamani bora mngenipa mfupi ila mrefu. Kazi hana.
Wasalamu alaikum kwa Waislamu, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Abdalla Abasi, natokea kambi ngumu sana kutoka Keko. Mpinzani asumbui wala nini, tempo zake tu hizo za nini za kopa, anapiga makelele mapema sana, kwa sababu mimi nina staili mbaya sana kwenye kali yangu. Hilo tu.
Asante, makofi kwao. Haya, jitambulisheni majina.
Kwa jina naitwa Bakari Salum Kidogo Wekawela aka Mkatili. Nimekuja na ngumi mpya zimepanda meli, kila zina maumivu kila aina yani. E bwana ili wanangu mawe. Kazi ipo bandari, nyumbani ndo nyumbani tunaleta kazi. Dogo, umekutana na katili hapa. Njoo, nilikuja na sindano ya viatu lakini nitakupiga ngumi zilizopanda meli.
Kwa majina anaitwa Nairu Mtupa, anatokea Chamazi, gym ya Yard Boxing. Namwambia Bakari Kitogo siku ya tarehe 24 atanieleza kwenye dafu nani kati ya maji siku hiyo, kazi kazi.
Atakueleza?
Kwenye dafu nani kati ya maji akata haijatoboka hiyo.
Hii ndo Temeke, hii ndo Temeke, hii ndo Temeke, Temeke hailali, haina kufa kufa. We, oa umejiua. Mama mkanye mwanao.
Huyo atasema chai chai maziwa dawa baba.
Haya, gym nyingine. Nani ana mpinzani wake? Aha, sogeni, sogeni.
Naitwa Shabani Chakala kutoka Temeke Tandika, anatokea jimu wa Mavitus. Sasa tarehe 24 nahitaji wana mabibu wana Temeke waje kuangalia vitu vinafanya vipi au ngumi inacheza vipi. Namwahidi mpinzani wangu afanye mazoezi kwa dhati, afanye mazoezi ya ukweli. Ni kwamba ngumi ni kipaji. Tuje kuonesha ngumi mchezo unachezwa vipi. Na hapa taarifa kwenye cruiser tumekuja kufanya kazi au nimekuja kufanya kazi. Yoyote kwenye uzito wangu basi akae mtaa wa kula au mkao wa kula. Nashukuru sana, sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa nazungumza ni kama vile mchungaji fulani hivi, lakini kumbe sio. Shaona eh? Majina yangu naitwa Kalolo Kuhumwa. Hii ni fahari ya kama blaza. Natokea Firestone kwa Bad Technician. Yaani unaposikia makocha wazuri Temeke, unamzungumzia Bad Technician. Kwa hiyo karibu sana Firestone Gym. Tuko Tandika hapo. Nakaribisha sana mpinzani wangu, kazi anayo.